Twende vizuri. Tumaini jipya katika familia, pumziko, tiba ya nini? Na kwa sababu nashughulika na familia, hivi mnajua kati ya taasisi sasa hivi yenye msongo mkubwa ni familia. Mnalijua hilo ndugu zangu? Leo kati ya sehemu ambayo watu wengi hawaoni kuwa na amani ni kwenye familia. Na nitakupa mfano. Kawaulize wale ambao wanashughulika na rasilimali watu kwenye maofisi mengi leo. Kuna muda unaangalia, wakati mimi naanza kazi, kuna mtu akaniambia, sikiliza, ukiwa unataka kuzungumza na kiongozi lazima umwangalie unapokuja, unapomwangalia ujue huyu yuko sawa au hayuko sawa. Na mpaka imefikia kuna taasisi leo zimeanzisha dawati linaitwa dawati la jinsia na ushauri nasaha makazini. Kwa nini? Kwa sababu ni hoja zilizoanzia nyumbani. Tulia kidogo nikurudishe. Hivi kwa nini leo wanaume wenye familia hawaoni sehemu ya kutulia vizuri ni kwenye familia? Badala yake utawakuta kwenye vilabu vya pombe, wako baa. Kwa nini leo mwanaume hawezi kuona kuangalia mpira nyumbani ndiyo sehemu sahihi, lakini atakuacha hapo, yuko radhi akaspendi siku mbili tatu, anacheki mambo yake, arudi nyumbani kwa muda mdogo tu? Ni kwa nini? Kwa sababu sehemu kubwa imebainika katika tafiti, badala ya familia kuwa sehemu ya raha, kilichobadilika imekuwa ndiyo chanzo cha msongo mkubwa kwa wanafamilia. Hata watoto, namna wanavyopokea adhabu wakifika nyumbani wanaona ni sehemu isiyostahili. Na wako watu hapa, adhabu zinazotolewa kwa watoto haziendani na uhalisia. Kipigo kinavyotembea, mtoto naye anaanza kujiuliza, hapa niko nyumbani au niko mafunzo ya mgambo? Na kuna muda hiyo inafanyika na wazazi wenyewe au wakazi wa kwenye nyumba kwa watoto hao. Na hivyo inasababisha watoto nao wanakuwa wakiwa na msongo. Mwisho wa siku, kwa sababu ya msongo wao, hali yao ya kiafya kimantiki inaathirika na hali yao ya kiroho pia inaathirika pia. Nyumbani kwenye familia. Sasa nilipokuwa najaribu kudadisi kutafuta ni kwa nini sana haya yote yamekuwepo na yamechangiwa na nini, jambo la kwanza nikakuta sehemu moja ni kwamba katika familia nyingi baba na mama walipooana mkataba wao ukaisha, kujua mimi na wewe ni mke. Mtu mmoja nilipokuwa nasoma nikafuatisha, mtu mmoja asimulia mke wake anamwambia, anasema, mume wangu, yani unajua toka umenioa hujawahi kuniambia nakupenda. Yule jamaa akamwambia, anamwambia, nilikwambia siku na kuoa, siku nikibadilisha nitakujulisha. Kwake anasema hilo ni tukio. Na kwenye familia nyingi kinachotokea ni nini? Baba na mama walipooana wakafunga mkataba, inatosha. Hawaoni kama kuna haja yoyote ya kuendelea kutibu mahusiano yao kuanzia walipooana mpaka watakapokufa. Tulia chini kidogo nikwambie. Je, wajua kwamba ndoa ni sawa na mchezo wa watoto? Ndoa haikuumbwa kuwa kama kikao cha kazini, kwamba baba umefika sasa, mama anakaa kama vile katibu wa familia. Hakuna kucheka, ni serious mmoja mpaka mwingine. Tuliza mpira kidogo. Familia Bwana alivyoiumba, aliitengenezea mazingira iwe mpya siku kwa siku. Tageti yake ni kuhakikisha msongo kwa wanandoa na wanafamilia si sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na kwa sababu hiyo, wanandoa wengi leo wamekuwa wanakutana usiku tu. Kwa nini? Kwa sababu asubuhi wote wako bize na kazi. Na hivyo watoto wanakuwa kivyao kwenye mikono ya mtu mwingine. Hawapati ile testi ya mzazi. Alafu baba pia ambaye tulitegemea awepo na kutengeneza bondi na mtoto hayupo. Yaani unakuta umelipia nyumba, mama na baba wenyewe wanaishi kama mtu na mpangaji.
Siku moja nilikuwa naongea na daktari mmoja Dar es Salaam, asema yani hapa inalazimika mimi na mke wangu tunapeana appointment walau ya kuonana mchana. Kwa nini? Kwa sababu wanaonana usiku kwa usiku na wanarudi wako hoi, wamechoka. Msongo unaendelea kutengenezwa kichwani. Lakini anasema pia kwa sababu ya haya mahusiano baina ya walengwa hawa wanaoishi pamoja yameonekana kuwa na mushkeli. Kwa nini? Kwa sababu watafiti wanasema kwa kadiri unavyokaa na mtu ndivyo ambavyo upendo wake au unavyozidi kuwa interested kwake. Kiswahili chake sijui nisemeje. Kwa kadiri unavyokuwa na mtu karibu ndivyo ambavyo upendo wako unazidi kwake. Ngoja nishuke chini kidogo, akina mama mlioko hapa au akina baba mlionao, kuna muda wanakaa na watu wengi sana ofisini. Lazima na wewe ujue namna ya kukaa na mumeo. Na wewe baba ambaye wajua familia ni ya kwako, ili uvunje bondi ya kuvutwa kutoka kwenye ramani ya familia yako kwenda kwingine, lazima ujue namna ya kukaa na mkeo ili mvuto wake kwenye maisha yako usipotee. Usipofanya hivyo utakuja kukumbuka huu mkutano. Iko siku utaukumbuka. Na ndiyo maana kwa sababu ya hilo nilipokuwa najaribu kutafiti, jambo la kwanza, kwa sababu ya haya yote, tatizo la uchepukaji kwenye familia limekuwa ni kubwa. Kwa nini? Jambo la kwanza, wanafamilia hawana muda wa pamoja, kila mtu yuko busy na mambo yake, na hivyo interest kwa mwenzako inapotea na inaanza kujengwa kwa mtu mwingine. Mbaya zaidi, kibiolojia, wanaume wameumbwa kwa namna walivyo kimaumbile yao, wameumbwa kutamani tamani tu. Walivyo ni tofauti na kina mama, mpaka logic ianze kuflow kwenda. Kwa hiyo kama usipojua hatua ya kuichukua, maana yake kuna hatari ya kumpoteza pasipo wewe kufahamu. Na anasema kwa sababu ya hilo, wengine wanandoa wanapokuja nyumbani wanakuja wakiwa wamechoka. Sasa wakiwa wamechoka wanandoa, mnaelewa kitakachofanyika. Na kwa sababu ya hilo, maana yake mwingine ambaye hajaridhika na kinachoendelea ndani ya nyumba atatoka akatafute sehemu anayoweza kujiridhisha vyema. Lakini bondi ya wazazi na watoto inapotea. Na hivyo hiyo inapelekea mpaka mmomonyoko wa maadili, lakini pia kusababisha watoto ukubwani kukuona wewe mzazi na wao hamna chochote. Leo mnaangalia na mnaweza mkawa mnashangaa, wazazi wengi wanalalamikia watoto wao hawawajali. Kabla ya kuuliza hilo swali, jiulize ulifanya nini kwa ajili yao wakiwa wadogo. Ukweli ni kwamba uliwatengenezea msongo na ndio maana unawasumbua hata leo. Sasa mengine mzee Mganda atakuja yaongezee, lakini tunawezaje kufanya angalau haya yote yaishe? Pendekezo langu la kwanza ni kwamba ni vyema sana kupata muda wa pamoja na familia. Yaani baba, jitahidi kwenye maisha yako. Hii ninaweka mguu kabisa chini. Pata muda, kaa na familia yako. Ninapendekeza ukiweza, na najua inawezekana, chakula cha jioni kula na mkeo, kula na watoto wako. Hiyo itakusaidia kujua tabia ambazo sio. Na wanaume wengine mnapenda kuletewa vyakula chumbani, kataeni hiyo tabia. Kaa na mkeo na familia yako. Hiyo ndio utajua ni nini kinachoendelea kwenye familia. Hata kama mna mfanyakazi wa ndani, kaeni naye mezani wote, ndipo utajua aina ya familia iliyopo na kichwa chako kitafanya kazi kama ambavyo Mungu amekusudia. Jambo la pili, jitahidi katika maisha yako baba na mama, kuweni na muda wa ibada ya pamoja na watoto. Hata kama hujui kuomba, waambie watoto, hebu njooni hapa. Kile kitendo cha kuwakusanya watoto ni sehemu ya kutengeneza bondi na familia yako.
Na mkeo huyu, hata kama uamini kama kuna Mungu, lakini wajua uliumbwa na utakufa, na yeye aliyeumba ndiye anayesema hakika utakufa. Yatosha kukufanya kujua kuna wasaa wa kufanya ibada. Kwa hiyo jioni umerudi, kusanya familia yako, mwambie mke wako njoo, mwambie Mungu tu maneno mawili: asante kwa watoto na mke uliyenipa, asante kwa jina lako tunaomba, amina. Nendeni mkalale. Hilo tukio kwa kadiri unavyolifanya linasuka mnyororo ambao hautasahaulika maisha yako yote. Jambo la tatu, tenga muda, na ikiwezekana, na ambayo ndio nataka nizungumze, tenga siku maalum ya kuachana na kazi zote, pumzika na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tenga siku, achana kufukuzana na shekeri kwa muda wa siku zote 7. Iko siku moja ambayo inabidi urelax, utulie, ukae na mke wako, umuone walau mchana anafananaje, ujue watoto wako wanaishije masaa ya mchana. Siku moja moja, akina baba, inaongeza testi tu. Ingia hata jikoni, waambie watoto leo ni zamu yangu, ninaingia mwenyewe kupika jikoni. Ndivyo unatengeneza boni. Ngoja niwaambie wanaume wenzangu, hamjawahi kufahamu. Je, mwajua kuna muda tunatolewaga kwenye ramani ya familia pasipo kufahamu? Tulia kidogo nikwambie, mara ngapi ada watoto wameomba, we unampa mama na mama ndiye anapeleka. Watoto wanasemaje? Ada nani kawapa? We unaishu. Mtoto akifanya kosa nyumbani, unasikia mama anasema subirini baba yenu aje. Na wewe ulivyo na kichwa kisichofikiria vizuri, baba ukifika unapokea kesi kwa mama, unachukua viboko unaanza kucharaza watoto. Watoto wanamuona nani bora? Baba wewe mjahidina, kaa pembeni, hatuhusiani na wewe. Na wewe unaona ni sawa tu. Ikifika saa vitenge vikija anapewa mama. Wewe unaanza kuwaza, mbona mimi ndo nilikuwa ninahangaika, ninaenda huku na huku. Mzee ulipigwa knockout mapema, haukujua mchezo unaendaje. Ninawasihi kwa jina la Bwana, wanaume wenzangu, hata kama utapika nyama zimo finyango tatu, mchuzi ni jagi zima, lakini watoto wakaona msosi ameupika baba, bondi yake haitapotea kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo ninawasihi kwa jina la Bwana leo, akina mama mlioko hapa, hebu nendeni mkare rest kidogo. Akina baba leo, hebu ingieni jikoni leo, tengenezeni familia zenu. Bwana asifiwe. Hata mkeo atakula testi ya chakula ulichokipika kwa tofauti kabisa. Lengo ni nini? Ondoa msongo. Pumzisha kichwa chako, ondoa msongo. Usifanye familia yako kuwa wahanga, badala yake wanyofoe ili waweze kuwa hai. Na ndiyo maana hii ikatuleta kwenye mada ya leo, tumaini jipya katika familia, pumziko, tiba ya msongo. Sasa wakati unahama kidogo kwenye familia, nikurudishe pale tulipokuwa tumekomea jana. Jana tukiwa hapa jioni, tukazungumza habari ya sheria ya Mungu. Na kwa nini nazungumza hii? Kwa sababu mojawapo ya sheria ya Mungu ameweka tiba ya familia kutoka kwenye msongo huo. Ameweka tiba ya kumfanya mwanadamu aweze kurelax pasipokuwa na shida. Sehemu ambayo baba na mama na watoto wanaweza wakakutana, wakacheka na kufurahi pasipokuwa na shida yoyote. Ipo hiyo tiba. Hapo ndipo alipoweka kitu pekee kinachoweza kubadilisha uchungu kuwa utamu. Ni sehemu pekee anapoweka gia na kumwambia baba, ulikuwa umekwenda, ninaona oil filter ni kama imechafuka, oil imekuwa sio yenyewe. Sehemu pekee ambayo mwanadamu akili yake inafanyiwa service. Kwenye hiyo moja ambayo natamani tuizungumze. Sasa wakati napotaka kwenda huko, ninaomba mwende nami sasa hivi ninavyotaka kwenda kwa hii design. Naomba vijana watatu waje hapa. Hii dunia haipo, naomba Ukishaona kijana unaitwa alafu unajishaua shaua, asomaye na afahamu. Unajua kuna muda hata kuonekana onekana hapa, kesho kutwa nitauliza wangapi tayari au bado. Simameni tu, wesogea hapa katikati. Jana wale mliokuwepo tulizungumza habari ya sheria ya Mungu, ambayo tukasema ile sheria ni tabia ya nani? Tabia ya Mungu. Na tukasema tunaokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani. Aha, tukasema kwa hiyo kumbe mtu akiamini, akimwamini Kristo, Kristo yeye response yake au mwitikio wa imani yako kwake, mwitikio wake anamwaga kitu kinachoitwa neema. Kwa hiyo wewe unaamini, yeye anakupa zawadi inaitwa neema. Kwenye sehemu nyingine Biblia anaita vazi la haki yangu. Kwenye huo mwitikio, ili yeye aweze kuumwaga kwenye imani yako, lazima ujue unapomwamini Kristo ana pacha wake ambaye ni tabia yake. Na tukaisoma sura ya 14 fungu la 15 kitabu cha Yohana, anasema mkinipenda mtazishika amri. Na nadhani ndipo Waswahili walipotoa neno, anasema ukipenda boga penda na nini.
Na ua lake.
Tafsiri nyingine tukasema hatuwezi kumpenda Kristo ili hali tukakanyaga sheria yake chini. Aha. Kwa tafsiri nyingine ni hii, hatuwezi kudai ahadi yake ya neema ili hali tabia yake tunaikataa. Ngoja nirudi chini kidogo unielewe. Huwezi ukasema bebi nakupenda, lakini vitu vyote ulivyo navyo weka pembeni, mimi ni wewe tu. Na ndiyo hapa ukiona unayafanya hayo lazima mfikie kwenye taraka. Kwa nini? Kwenye uchumba unachokitafuta, ninampenda huyu na tabia yake alionayo. Na je, yanifaa? Ndio maana nimeona inanifaa, ndio maana ninamkubali. Na ndio maana Yesu anasema when you love me, unaponipenda utaendana na tabia yangu.
Amen.
Yeye anamwaga neema. Akimwaga neema, wewe unapata wokovu. Na tukajifunza jana hizo sheria zinazotuongoza ni zipi. Tukasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 20 kuanzia lile fungu la kwanza mpaka la 17. Na tukasema moja, kuna sheria ziko 4. Zile sheria 10 zote zilitolewa zikiwa zimegawanywa katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza jana tukasoma ilikuwa inahusiana na upendo kwa Mungu. Kwa Kiingereza wanaziita ni sheria zinazohusiana na ibada ya mwanadamu kwa Mungu. Hilo kundi hilo linahusiana na amri ya kwanza mpaka amri ya ngapi? Mkutano. Amri ya kwanza mpaka amri ya ngapi?
Na 4.
Tukasema amri ya kwanza inasema Bwana Mungu akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya wapi? Ya Misri, usiwe na nini?
Ya na
Na miungu mingine ila mimi. Ibada. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya nini?
ya
Ya kuchonga, wala mfano wa kitu
chochote kilicho juu
kilicho juu wapi, wala kilichoko duniani, wala kilichoko chini duniani. Usivisujudie wala kufanya nini?
kuvitumikia
Kuvitumikia. Amri ya pili, ibada. Bado anasisitiza ibada inaelekezwa kwake na hafai kufananishwa na kitu chochote. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la nani?
la Bwana Mungu wako.
Kwani nina uwezo. Katika ile amri ya pili ndiyo anasema kwa sababu ya kuendekeza sanamu na kuondoa ibada kutoka kwangu na kupeleka kwa mwingine, anasema hilo sitalifumbia macho.
Dhambi yako nitaipatiliza kwa watoto wako na watoto wa watoto wako na watoto wa watoto wako wa watoto wako, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Ibada tatu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, na nne anafunga, anasema ikumbuke siku ya nini? Ya Sabato uitakase.
Ya saba.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na anaendelea hapo, usifanye kazi na mambo kibao ameyaeleza hapo. Akatengeneza gepu la kwanza la amri zinazolenga kutengeneza mahusiano ya ibada kati ya mwanadamu na Mungu. Hilo silimeeleweka ndugu zangu. Namba mbili, katika hii ajenda ya ibada, shetani naye kumbukeni anahitaji nini?
Ibada.
Aha, tuliza mguu hapo. Kama anahitaji ibada, ajenda katika amri ya 5 mpaka ya 10, Kiingereza wanaziita ni moral law, ni sheria za maadili, lakini sheria zinazotufungamanisha na Mungu. Na anasema hizi sheria ni mawapeni kwa lengo moja kubwa la kuangalia mahusiano yako na ya mwenzako. Aha, ndiye akasema moja, waheshimu nani? Baba yako na mama yako. Amri ya 6 akasema usifanye nini?
Usiue,
Usiue. 7 akasema usifanye nini?
usizini,
Katika aina zake zote. 8 akasemaje?
usiibe,
Aha, hata wala rushwa. Namba 9 akasemaje?
usimshuhudie jirani yako uongo.
Na ya 10 akazimalizia. Zote hizi zinalenga kutengeneza mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Aha. Sasa we simama hapa rafiki. Mahusiano yetu na Mungu ni kama pembe tatu hii niliyoichora hapa. Hapa kuna Mungu na hapa kuna mimi ambaye ni mimi na wewe, na hapa kuna rafiki yangu. Mahusiano yangu na Mungu yanakamilika ninapokuwa na mahusiano bora na jirani yangu. Aliyenielewa aseme amina.
Amen.
Hatuwezi kuwa na mahusiano na Mungu ili hali mahusiano yetu na binadamu hayaendi sawa. Aha, ikiwa hivyo hatuwezi kumwambia Mungu twakupenda ili hali twalawiti watoto. Hatuwezi kumwambia Mungu wewe ni bora sana ili hali hapa tuna zinaa inayoendelea inayoitwa ushoga, usagaji na ulawiti, ati kwa sababu vimerithiwa na ulimwengu. Hatuwezi kuwa na mahusiano yaliyo bora na Mungu wakati huo hapa rushwa inaendelea. Hatuwezi kuwa na mahusiano yaliyo bora kati yetu sisi na Mungu ikiwa hapa sisi kwa sisi tunasengenyana na kuoneana wivu. Na kwa sababu hiyo shetani anashughulika na hizi pande mbili. Na Yesu alipoulizwa akaambiwa, hebu niambie amri gani iliyo kuu? Tutakuja tuisome. Anasema amri kubwa, mpende nani? Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ya pili nayo yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa sikiliza. Sasa dada wewe rudi hapa, sababu ndipo nataka twende tuelewane vizuri. Shetani anavyoshughulika na sheria zinazohusiana na ibada kwa Mungu ni kwa kasi kubwa mno ukilinganisha na hizi zingine. Naomba unielewe vizuri. Nilipokuwa ninasoma hapa ndipo napotamani uanzie uelewe. Nikagundua yafuatayo. Jambo la kwanza, katika dini nyingi, jana niliwaambia duniani kwenye dini ya Ukristo kuna madhehebu takriban 34,000 na point. Katika dini nyingi amri ya pili haipo. Katafitini katika madhehebu mnayotoka ya Ukristo, nendeni katafiti katika vitabu vyote vinavyotumika, amri ya pili inayohusiana na ibada ya sanamu haipo. Jambo la pili katika kutafiti kwangu nililoligundua, na huenda Mungu akinipa kibali kesho nitawasomea, nitakuwa ninakwenda kwa nukuu kwa sababu nitakuwa nazungumza mambo mazito. Jambo la pili ambalo nimeligundua, amri ya nne, zote hizo ziko kwenye ajenda ya ibada. Amri ya nne inayohusiana na ibada au formula ya ibada Imefutwa, haipo, imebadilishwa na imewekewa aina nyingine ya amri. Na ndiyo maana kwa sababu ya nne imetoka, kwa sababu amri ya pili imetoka na amri ya nne imebadilishwa lugha. Ndiyo maana leo mtasikia mtu akisema usizini ni amri ya ngapi, atakwambia ni ya sita. Kwa nini? Zimevuta kutoka chini kuja juu, kuziba gepu la amri ya pili inayohusiana na ibada ya sanamu. Na ni kwa sababu hiyo basi, ili ziweze kutimia 10 na mwanadamu asifahamu, imelazimika amri moja ya mwisho ivunjwe mara mbili ili kutengeneza ukamilifu wa 10. Lakini bahati njema ni hii, jana niliwasomea si katika kitabu kingine chochote, niliwasomea kutoka kwenye maandiko matakatifu, ziko 10 kwa utimamu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa relax. Hizo ni sheria. Sasa mnifuatishe, nataka niwavute muelewe sheria za dunia hii zinavyotungwa. Tuna aina tatu za sheria kubwa hapa duniani. Nichukulie mfano Tanzania. Sheria kubwa sana kwa Tanzania inaitwa katiba. Kwa hiyo mtazame huyu kama katiba. Sheria ya pili baada ya katiba, ambayo ni ndogo chini yake, inayopata nguvu kutoka kwenye katiba, inaitwa, Kiingereza wanatumia principal legislation. Yani ni sheria mama hii hapa, ambayo kupatikana kwake, mchakato wake inatungwa bungeni. Aliyenielewa aseme amina. Namba tatu, baada ya sheria mama kutungwa, ndani yake huwa inatoa mamlaka kwamba yawezekana katika kukaa kwetu kama bunge kuna jambo hatujaliona na linahitaji kutekelezwa kwa namna fulani. Inatoa mamlaka ndani yake ikimruhusu mtu au taasisi fulani kutengeneza kanuni ndogo ndogo ambazo zitahusiana na jambo hilo husika. Na hivyo ili huyu aweze kuruhusu kitu kingine kifanyike nje ya kile ambacho bunge limekisema, lazima atamke kwamba wewe halmashauri ya Dodoma, ninakuruhusu kutengeneza kanuni ndogo ndogo zitakazohusiana na ukusanyaji wa tozo zinazohusiana na uchafu kwa mfano. Kwa hiyo huyu ni kanuni. Kwa hiyo kama mnisikilize vizuri, nazungumza habari ya sheria na hii inahusika mpaka kwenye ulimwengu wa kiroho. Mnisikilize hapa, natamani hata usilale, na ndio maana naenda pole. Tuna katiba. Katiba ndiyo inayosema wewe ninakupa mamlaka ya kutengeneza sheria, na ndio maana bunge mnasikia linatengeneza. Hata sasa hivi tunategemea baada ya mwezi wa 6 wanakuja na sheria ya fedha, wanatengeneza bunge. Bunge wakimaliza wanatoa mamlaka kwa mtu mwingine kutengeneza kanuni. Aha, kama ndivyo, mtunzi wa katiba ambayo ni Biblia ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Namba 2, alipokuja kutengeneza sheria zingine ndogo ndogo, ni nani aliyepewa mamlaka ya kutengeneza? Ni Mungu mwenyewe. Kanuni zinazoongoza yeye katengeneza mwenyewe, na ndiyo maana ukichukua hiyo Biblia imejaa zote hizi. Kanuni ya pili ya kuelewa ninapokuwa ninakusonga mbele, ikiwa katiba imesharuhusu, na naomba nianzie hapa, ikiwa sheria, bunge limetunga sheria, sheria ikaonekana ina matatizo, anayeruhusiwa kubadilisha hiyo sheria ni bunge lililotunga na si mwingine yeyote. Aliyenielewa tupungiane mkono. Kwa hiyo kama sheria ina matatizo, ina mifumo miwili mikubwa ya kurekebisha. Mfumo wa kwanza ni kwa kuifuta, na anayeifuta ni yeye aliyeitengeneza. Aha. Namba 2, kama sio kufuta, njia ya pili ni kuirekebisha. Waingereza wanatumia neno amend, amendment. Na anaye amendi ni nani? Ni yeye aliyetengeneza. Sasa swali, mnisikilize vizuri, nimewaambia kwenye zile amri tulizonazo mbili zina matatizo mpaka hivi tunavyozungumza, kama sio tatu. Amri ya kwanza ni ile amri ya pili inayohusiana na ibada ya sanamu, imeondolewa kabisa. Maana yake nataka nijiridhishe kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Kama mtunzi, kama tulivyosoma jana katika sura ya 18:31 kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyeandika amri zake kwa chanda chake. Kama ndiye bunge mwenyewe, Mungu wa mbinguni, na kama amri ya pili haipo, amri ya nne ni kama imeboreshwa, imerekebishwa, na amri ya 10 ikatolewa zikawa mbili. Swali ninalotamani tujiulize mkutano, ni wapi kwenye maandiko matakatifu yeye aliyetunga aliweza kubadilisha, kwa maana ya kufuta? Waingereza wanatumia neno kurepeal. Namba mbili, ni wapi kwenye maandiko yeye aliyetunga aliweza kuamendi, kwa tafsiri nyingine kurekebisha? Jambo la pili, wakati tutakapokuwa tukiangalia hilo, ni ama yeye hakufanya, akaamua kukiuka formula ya utungaji wa sheria, akasema ninamkaimisha huyu bwana afanye mabadiliko ya sheria niliyoiandika mimi mwenyewe. Hayo ninatamani kwa neema ya Mungu niyajue kwenye mkutano huu. Na hiyo ndiyo ajenda yangu ambayo namuomba Mungu anisaidie kwa dakika hizi zilizobaki. Ilibidi niweke huu msingi. Elewa kabisa, kama hii ndiyo sheria mama, kanuni hii kwanza haiwezi kuendana kinyume na sheria mama, na aliyetunga sheria mama hawezi kutoa mamlaka kwa mtu mwingine kumfanyia maboresho au marekebisho ya sheria aliyeitunga yeye. Na kama ikiwa na matatizo sheria hii, manake huyu mwenyewe ndiye mwenye jukumu la kuifuta au kuirekebisha. Aha, tuseme imeenda kwenye matumizi basi. Ikionekana inaleta mgogoro kwenye tafsiri, katiba inasema mwenye uwezo wa kuondoa kwenye mgogoro kwa sheria uliyoitunga wewe ni mahakama. Aha, kwa maana hiyo kwenye mkutano huu, cha kwanza nataka niliulize bunge lililotunga sheria ya Mungu ambalo ni lipi? Jana tulisoma Kutoka 18 fungu la 31. Musa amekwenda kupokea amri za Mungu akawa ameziandika mwenyewe kwa chanda chake. Manake bunge la Biblia ni Mungu mwenyewe. Huyo ndio wa kwanza tutamuuliza kuhusiana na maboresho yoyote yanayohusiana na sheria zake. Namba mbili, kama si yeye na sheria zake ziko hivyo hivyo, swali la pili nitakalouliza, mkanganyiko unaotokea wa tafsiri ni nani wa kutusuluhisha? Na nitamuuliza nani? Lazima tumtafute hakimu kwenye Biblia, naye ni nani? Ninazungumza habari ya Ufunuo sura ya 20 fungu la 11, anaposema nikaona kiti cha enzi kimewekwa na viti vikawekwa tayari kuwahukumu mataifa, vitabu vikafunguliwa, na anayekalia kiti ni nani? Siongelei mwingine, ni jaji hakimu Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hapa tutamuuliza bunge, Yesu akiwa kama bunge alipotunga, je, alibadilisha? Namba mbili, akiwa kama hakimu, tafsiri ya sheria yake inamaanisha nini? Mambo haya yakumbuke. Katiba hii, sheria mama na kanuni haviwezi kuchanganyana, lazima visomane. Namba mbili, ili moja ifanye kazi, mdogo hawezi kumzidi mkubwa. Walionielewa tupungiane mkono. Sasa twende vizuri, nyie mnaweza mkarejea. Msomaji, kamata Biblia. Ajenda yetu jioni ya leo ni habari ya pumziko. Kwa sababu katika haya alijua mwanadamu ni mtu niliyemuumba. Akasema mojawapo ya jambo kubwa ambalo nitafanya mistake pasipo kulifanya ni huyu mwanadamu kumuondolea pumziko. Na hivyo akasema kwenye hizi sheria tulizokuwa tunaziona jana, akasema ninamwekea moja ambayo inabidi apumzike, nayo ni ipi msomaji? Sura ya pili anzia fungu la kwanza mpaka fungu la tatu kitabu cha Mwanzo.
Neno la Bwana linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Soma. Mbingu zikamalizika kwa siku sita.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Aha. Alimaliza kabisa kabisa. Ehe. Ha.
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Aha. Aha. Twende vizuri. Jambo la kwanza la kufahamu, mwanadamu na vitu vyote vimeumbwa. Nimetamani muda wangu tu ndio unaenda kasi, lakini nilitamani niwaonyeshe hapa, lakini kwa sababu ninataka muelewe, hata kama nitakomea kwenye hii ajenda yatosha. Bwana nisaidie.
Amina.
Ni aheri nikomee hapa. Kwa nini? Ninaviangalia vitabu vinavyofunguliwa sura ya 20 ya kitabu cha Ufunuo, na sitaki deni siku Yesu atakaporudi. Ninaomba vijana 7 wasogee hapa. Leo ni kwa mifano tu, kwa sababu nafundisha, sihubiri. Vijana 7 wale waliokuwa wamekuja, kaeni mtulie, mrelax. 7 wako hapa. Na msomaji, natamani sasa uanze kudadavua. Wewe ndio utatuongoza. Nitashughulika na sura ya kwanza peke yake ya kitabu cha Mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasema alipoumba, baada ya kuangalia kila kitu kimekamilika, akaona ni chema sana.
Sana.
Nazungumza habari ya sura ya kwanza fungu la 31 ya kitabu cha Mwanzo. Sasa alipoanza kuumba, hapa ndipo mnisikilize, kwa nini haya yote yamekuja. 1, 2, 3. Wa saba atakuwa speaker basi. Sogeeni hivi, naambiwa wale wa cameraman wanasema msogee hivi. Msomaji, sasa hebu fungua pamoja nami Mwanzo sura ya kwanza. Uende kwa kasi. Anzia fungu la kwanza.
Neno linasema,
Nitakuwa nakuuliza tu siku ya kwanza taja ameumba nini, kwa sababu na imani kila mtu ana Biblia yake. Sura ya kwanza, soma fungu la 4.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaona kuwa ni njema. Alafu fungu la 5.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Aha. Sawa.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Siku ya kwanza Mungu akaumba nini?
Nuru.
Twende vizuri mkutano. Siku ya kwanza Mungu akaumba nini?
Nuru.
Ngoja niwaulize, kwa nini ya kuanza kuumba mwanadamu? Hapa ndo tumeanza hivyo. Kwa nini hapa siku ya kwanza Mungu anaanza na nuru? Mnajua sababu? Tuachane na hiyo basi. Twende siku ya pili msomaji.
Mungu akasema, na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Akasemaje? Aha. Maji yalikuwa yamejaa, ya juu ya baki na ya chini ya baki.
Mungu akalifanya anga, akayatenga maji yaliyo juu ya anga na maji yaliyo chini ya anga.
Aha. Ikawa siku gani hiyo?
Mungu akaliita anga mbingu, na ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Yaani natamani. Okay, na utaongeza spidi. Hapa anaweka msingi ya juu ka juu na hapa pawe hivi. Akaweka anga siku ya pili. Najiuliza kwa nini hapa hakuweka nyati basi ayumbe siku ya pili? Au kwa nini hiki akikuhama kije hapa? Aha, tuachane na hiyo basi. Twende siku ya tatu. Mungu akaumba nini msomaji?
Mungu akasema, nchi na itoe majani na miche na mche utoao mbegu na miti wa, na mti wa matunda.
Hapa itoe majani na miche yake. Sikiliza logic tu ya kawaida, usingaliweza kuotesha majani kama maji yamejaa pande zote. Haujanielewa bado. Hauwezi kuweka majani nchi kavu kama haipo. Mpangilio wa plana mkubwa ambaye ni Mungu anasema kwenye planning lazima niweke mazingira ya majani kuota.
Amen.
Ikawa siku ya tatu majani yakawepo. Twende msomaji, siku ya nne akatengeneza nini?
Mungu akafanya mianga mikubwa miwili.
Hii ni siku ya ngapi?
Hiyo ni siku ya nne.
Mianga miwili ambayo ni ipi?
Jua
Litawale na nini?
mchana na mwezi usiku.
Utawale. Ikawa siku ya ngapi?
Ikawa siku ya nne.
Ameshaweka hivi kila kitu, anakuja hapa ndio anaweka mianga. Kwa nini ya kuanza na jua siku ya kwanza hapa? Haya ninayowauliza ni ya msingi sana ninapotamani twende kwenye tafsiri ya Mwanzo sura ya pili fungu la kwanza mpaka la tatu, ambalo leo kwa bahati mbaya sana wanathiolojia wengi wameamua kulipiga chini kwa makusudi.
Na mbaya zaidi, wakaazi wa dunia wengi wamejikuta wamekuwa wahanga wa upotoshaji wa wanathiolojia wengi kwa sababu wanazozijua wao. Na mimi kwa sababu lengo letu na tamanio letu ni la kuwafanya watu wamuone Kristo atakaporudi mara ya pili, ndiyo maana tunayafanya yote haya. Siku ya nne anaweka mianga. Siku ya tano msomaji anaweka nini?
Siku ya tano Mungu anaumba ndege na samaki majini.
Anaumba ndege, anaweka samaki. Alijua hao watahitaji jua ili waweze kukua, akawawekea Bwana. Usiku wanaangaziwa, mchana wanaangaziwa. Siku ya sita akafanya nini?
Siku ya sita Mungu aliumba wanyama na mwanadamu.
Hapa akaumba wanyama na akamuumba mwanadamu. Kwa nini mwanadamu hakuanza mwanzoni?
Amen.
Kwa nini hakuanza kule mwanzoni? Na ajenda kubwa ni moja, ni kwa sababu haya yote yaliyotangulia mwanadamu aliyahitaji kwa ajili ya ustawi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba setting ilikuwa haijakamilika ili mwanadamu aweze kuumbwa. Mungu alitengeneza setting yote, ilipokamilika ndo akasema sasa wewe ninakuumba. Na hapa ndipo alipofika akasema, kwa sababu vyote hivi umevikuta na wewe ndiye wa mwisho niliyekuumba, nenda ukavitawale na kuvitiisha, nimekupa mamlaka.
Amen.
Manake kitu chochote kinachofuata baada ya mwanadamu ni kitu cha tofauti. Na kiko wapi? Sura ya 2 fungu la kwanza mpaka la 3. Ndio anasema haya yote yakakamilika na jeshi la malaika na kila kitu. Kilichofuata anasema akaumba siku nyingine ya saba hapa, target yake ikiwa ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza vizuri, mwanadamu amewekewa vyote, akaambiwa vitiishe. Mungu akasema, Bwana wewe jamaa ni rafiki yangu, nimekuumba kwa mfano wangu, ninakuhitaji tusiachane. Na kama ninakuhitaji, ninahitaji siku yangu peke yangu ambayo kwayo mimi na wewe tutakutana, tuzungumze na kufurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipoiumba akaipa mambo makubwa matatu.
Amina.
Jambo la kwanza, msomaji, nenda kwenye sura ya 20 fungu la 8
Mwanzo
Kutoka.
Kutoka 20
Kama bado iko mbali unaweza ukaendelea na hiyo hiyo. Kuna mambo makubwa matatu yako kwenye hii siku ambayo nimeambiwa sasa itakuwa kama hii speaker hapa.
tayari. Fungu.
Hii ya saba hii simeiona eh? Mnainua vichwa hivi kuona. We speaker si usimame. Hii ya saba, kwa sababu sita zimekamilika na hapa kuna mwanadamu, kuna kitu cha kipekee Mungu anakifanya kukamilisha ajenda yake. Anasema anaiweka siku hii ya saba, na hii siku ya saba ninaipa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza anasema alistarehe. Jambo la pili akaibarikia. Jambo la tatu akastarehe. Nilipokuwa ninatafiti kwenye lugha za awali, Kiebrania na Kigiriki, haya maneno yalivyotumika mpaka raha. Hawa mliowaona, hii kitu ikae kichwani mwenu. Huyu asingaliweza kuumbwa siku ya kwanza kwa sababu Mungu aliona iwe hivi. Na hivyo formula yoyote itakayolenga kubadilisha huu mtiririko kuanzia namba 1 mpaka namba 7, maana yake huyo ni adui wa Mungu. Tafsiri yake anamwambia Mungu hivi, haukujua kupangilia, ila mimi ninajua kupanga vyema kuliko wewe. Ndiyo tafsiri yake. Yeye aliyepanga aliona anze na siku ya kwanza kwa kuweka msingi, akaja siku ya pili akaweka msingi. Alipomalizana na mwanadamu siku ya sita, siku ya saba akafunga, anasema hii siku ni yangu mimi na wewe. Na ndiyo maana ili ionekane ni special, moja, nina starehe. Kwenye lugha za Kiebrania wanatumia neno shabath. Kwa tafsiri nyingine wanaita pumziko. Pumzika, acha kutoka kwenye kitu fulani, tulia kidogo, jipe muda wa kurelax, Ndicho alichokifanya. Namba 2 anasema aliibarikia.
Amen.
Na ukienda kwenye lugha za au wenzetu walioandika Biblia wanasema aliiwekea aina fulani ya ibada ndani yake. An act of adoration, kama tendo fulani la ibada, la kupiga magoti, tendo fulani la kuinua utukufu kwa Mungu. Ndicho alichokifanya kwenye kulibariki siku hiyo. Namba 3 anasema aliitakasa.
Amen.
Kwenye mzizi wa neno lililotumika kwenye lugha za uandishi wa kibiblia wanatumia neno kadash. Kadash tafsiri yake inavyosema, anasema ni kutangaza, ni kutenga, ni kufanya kitu maalum. Tena anasema unapokifanya maalum, wanatumia neno Kiingereza sanctify, fanya kuwa kitu cha kipekee. Na anasema unapokifanya kuwa kitu cha kipekee lazima ukitangaze. Anasema it is a public announcement, ni tangazo linalokwenda kwa jamii yote.
Amen.
Nikifika hapa nampenda Mungu. Hakuona kukaa na hii siku kimya. Badala yake alichokifanya, aliamua kufanya public announcement, kadash, kuutangazia ulimwengu, kuambia hii siku ni ya kwangu, nimeitenga kwa makusudi maalum.
Amen. Amen.
Nasikiliza, mnakumbuka ule mfano wa sheria? Kama ilitangazwa na yeye aliyetunga, mabadiliko yoyote lazima yatangazwe kama ilivyotangazwa ya kwanza.
Amen.
Swali ninalouliza ni wapi yalitangazwa? Na hiyo tutaiangalia kwenye mikutano hii, na majibu yatatoka kupitia jina la Bwana. Jioni hii ya leo ninataka nikutie shime. Alitangaza Bwana, akaiweka yenyewe, akaitenga, anasema hii nimeiweka pembeni kwa makusudi matakatifu, na kama nimeitangaza hakuna yeyote anayeweza kuibadilisha, ni mimi peke yangu niliyeitangaza hii siku ya saba. Na ni kwa sababu ya hii siku ya saba Bwana Mungu akawaambia wanadamu kwenye amri yake. Sasa msomaji, soma fungu la 8. Sasa nyie rafiki mnaweza mkaenda, kwa sababu nilichotaka watu waelewe, nina imani wamekikapcha. Sura ya 8, sura ya 20 fungu la 8, msomaji, Kutoka.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa nini?
Siku sita.
Tulia kwanza msomaji. Katika kusoma nikakutana na wanathiolojia. Wanadai, wanasema hii Sabato haikuwepo. Wengine wanadadavua wanasema unajua hii kitu ilikuja tu kwa hao wana wa Israeli. Lakini kwenye maandishi ya amri zote ndiyo amri iliyoandikiwa ikumbuke. Maana ya neno ikumbuke, hii amri ina sifa kubwa tatu. Na naomba msomaji, ninapomalizia natamani nimalizane na hizi. Jambo la kwanza ni amri pekee kati ya zote ambayo imeandikiwa hili neno ikumbuke. Kwa nini? Moja, ilitolewa wakati wa uumbaji na kabla ya dhambi. Tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 1 mpaka la 3. Jambo la pili, itatunzwa wakati wanadamu bado wako dhambini. Na tunaisoma wapi? Ndio hiyo anayoisoma, kwa sababu wana wa Israeli tayari wako dhambini. Lakini Mungu anawaambia ikumbukeni, na kujua maana yake pia.
Amen.
Nenda 16 kitabu cha Kutoka, msomaji, anzia fungu la 22.
16, 22.
Tukiwa dhambini tutaitunza Sabato. 16 anzia fungu la 22, msomaji.
Basi ikiwa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili, na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa.
Ikiwa siku ya sita, sawa? Aha. Ehe. Sawa?
Wakamwambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana.
Ehe. Ambayo ni Sabato.
Okeni mtakachooka.
Tuliza boli hapo, tuliza tu msomaji. Kwenye uokotaji wa mana ambayo ilikuwa ni chakula Mungu anawashushia wana wa Israeli, aliwaambia bado hii Sabato ni ya kwangu. Si mnakumbuka niliumba bustani? Hapo ninazungumza sura ya 16, sijafika ya 20. Na waliokota mana hiyo kabla ya kupewa amri katika mlima Sinai, lakini waliitunza Sabato.
Amen.
Ilikuwepo wakati wa uumbaji, dhambi haipo. Wakati dhambi imeshamiwi, bado Sabato itatunzwa na wakazi wa dunia. Na ndio maana anakumbusha, anasema ikumbuke.
Amen.
Habari njema ni hii, katika makao mapya baada ya dhambi, Sabato itaendelea kutunzwa. Msomaji, sura ya 66 kitabu cha Isaya.
Isaya 60 na 6
Isaya 66,
fungu.
soma na lile fungu la 22 mpaka 23.
Neno linasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Naam. Aha. Aha. Ehe. Naam. Sawa, 23.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato. Ha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha hiyo basi, tulia kidogo. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Amen.
Nazungumza habari ya Ufunuo sura ya 21. Yeye anasema hiyo kwenye mbingu mpya dhambi haipo, lakini sabato itaendelea kutunzwa na watu wake. Na kwa sababu hiyo, kwa nini nayazungumza yote haya? Pumziko aliloliumba Bwana bado lina maana sana kwa wakazi wa dunia wa leo. Bado lina maana, rafiki yangu.
Amen.
Halijawahi kupoteza maana yake popote pale kwenye maandiko. Ajenda yake ilikuwa ni kumvuta mwanadamu kuwa pamoja na Mungu katika sala, katika nyakati za kutafakari mambo ya kimungu, kukumbuka uumbaji na kile ambacho Mungu alikifanya kwa ajili yake. Sehemu yoyote ile kulingana na maandiko, sijakutana na ajenda yoyote inayojaribu kupangua, lakini anasema hiki special nilichokiumba kitakuwepo milele na milele.
Amen.
Jioni hii ya leo unalitamani pumziko la Bwana, acha lako. Je, nina uwezo wa kubadilisha chochote? Ha. Msomaji, hebu malizia 23:20 Hesabu. Nina uwezo wa kumalizia chochote wakati tunapoenda kufunga?
Hesabu 20,
Yeye amesema iwe 7 pale. Mimi je, na uwezo wa kubadilisha mchezo? 23:20 Hesabu.
23:20.
Aha.
Neno la Bwana linasema, tazama, nimewapa amri kubariki.
Aha. Aha. Nimewapa amri kubariki kama mimi nilivyoibarikia Sabato.
Yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Yeye amebariki, mimi siwezi kufanyaje, msomaji?
Kulitangua.
Kama Bwana amesema, mimi mtumishi wenu ni nani hata nitangue? Jioni hii ya leo, katika mimbari hii na katika viwanja hivi vikiwa shahidi mbele ya mbingu, siwezi kutangua neno la Mungu. Ninachosema, Sabato ya Bwana, siku aliyoitakasa kwa lengo la madhumuni matakatifu, itadumu milele na milele kwa jina la Bwana.
Amen.
Na ni wakazi wa dunia peke yake watakaoitikia mwito wa wao kuwa sehemu ya pumziko hili, watakaoruhusiwa kukutana na Kristo kwenye mlima Sayuni. Ni wakazi wa dunia peke yake watakaosema, kwa sababu amesema yeye, na hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kutangua, kwa sababu yeye amebariki na hakuna anayeweza kutia laana. Mimi kama mwanadamu na mkazi wa dunia nimeamua kutembea peke yake katika jina la Bwana. Hao tu ndio watakaoimba wimbo wa Musa na mwanakondoo. Hii siku vitu vilivyowekwa ndani yake, hakuna mwanadamu. Laiti wanatheolojia wenzangu na viongozi wenzangu tungalisikia, hakuna mwanaume yeyote mwenye uwezo wowote ule chini ya jua mwenye uwezo wa kugusa, kwa sababu hizi elementi kubwa tatu zilizowekwa hapa haziwezi kwa namna yoyote kupewa jukumu kwa mwanadamu kufanya kitu chochote tofauti na yeye aliyeweka. Kesho Mungu akinipa uhai, natamani twende mbele zaidi kuzungumza ajenda ya haya unayoyaona leo yanatokana na vitu gani, na ajenda yake inaafifishaje habari ya ajenda ya wokovu wa maisha yako. Athari ya wewe kutosikiliza kile ambacho Mungu anakitamani kitakuwa ni kwenye jambo lipi? Kwa nini anasema nilichokisema mimi? Mungu si kigeugeu hata aseme uongo.
Mungu si kigeugeu, hata aseme jambo alafu lititimie. Alichokisema kitatimia. Wakati waimbaji wanaimba, ninakusihi kwa jambo moja tu. Amua jioni ya leo kufata kile ambacho Biblia inakisema. Amua jioni ya leo kwamba maisha yangu mimi basi yamwagike tu mikononi mwa Mungu. Amua tu jioni ya leo kumfanya Mungu kwa kipaumbele kwenye maisha yako. Haijalishi hali yoyote ile ambayo inakukumba, haijalishi wewe umekuwa dominated kwa kiasi gani na imani unayoijua. Na tutakapokuwa tunajifunza hizi ajenda zote, natamani kama unahitaji twende pamoja, achana na ishu ya madhehebu, natamani tujikite kwenye neno peke yake, na hilo ndilo litakalofuta mzizi wa fitna kwa ajili ya wewe kuona ufalme wa Mungu. Kwaya, karibuni. Wakati tunapotafakari ajenda hii kama Bwana alivyokusudia, sheria yake aliitoa yeye mwenyewe, na ni yeye peke yake mwenye mamlaka yenye uwezo wa kubadilisha kile ambacho amekitamka kwa kinywa chake.
Ni Sabato ni ishara lake Bwana, muumba wa vitu vyote, ndiye Bwana wa Sabato. Siku sitafanya kazi ya saba ni Sabato, siku sitafanya kazi ya saba ni Sabato, ni Sabato takatifu, siku tukufu ya ibada. Wale washindi wa dhambi watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza. Watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza. Ni Sabato takatifu, siku tukufu ya ibada. Wale washindi wa dhambi watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza. Watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza.
Jioni hii ya leo tunapokwenda kufunga, tunao makao yaliyoko mbele yetu ambayo kwayo anasema watakaoingia ni wale tu waliochagua kutembea katika njia ya Bwana. Na wewe jioni ya leo unasema, Bwana, licha ya yote ninatamani niwe miongoni mwa wakazi wa mbingu ambao kwao watakuwa mojawapo wameamua kusimama katika kweli yako.
Tumepewa siku sita za kufanya kazi zetu, ya saba ni yake Bwana, ikumbuke itakase, kwa sababu Yesu Kristo ni Bwana wa Sabato, kwa sababu Yesu Kristo ni Bwana wa Sabato.
Na jioni hii unasema, ninatamani nisimame kwenye kweli yako Mungu wangu, ikiwemo kuzishika amri zako kama ulivyobainisha kwenye Biblia.
Ni Sabato takatifu, siku tukufu ya ibada.
Kwa nini usisimame pamoja nami? Na wewe uliyeko mbali ukapiga hatua kusogea hapa tunapohitaji kuomba.
Wale washindi wa dhambi watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza.
Hata kama uko mbali, sogea napohitaji tuombe pamoja jioni ya leo.
Watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza.
Pale popote mahali uliko, sogea tuweze kuomba pamoja.
Ni Sabato takatifu, siku tukufu ya ibada.
Tunayo makao yanayotungojea. Na we moyoni mwako unasema, naam, nahitaji kuwa mshindi wa dhambi kupitia kulitunza amri za Mungu kama alivyosema.
Wale washindi wa dhambi watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza. Watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza.
Agano la milele, Sabato ya Bwana Mungu ndiyo muhuri wa Bwana kwa watu wake wa leo. Wale wanaoitunza Bwana awatakase, wale wanaoitunza Bwana awatakase. Ni Sabato takatifu, siku tukufu ya ibada. Wale washindi wa dhambi watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza. Watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza. Ni Sabato takatifu, siku tukufu ya ibada. Wale washindi wa dhambi watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza. Watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza. Ni Sabato takatifu, siku tukufu ya ibada. Wale washindi wa dhambi watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza. Watapofika juu mbele zake Mungu wataitunza.
Wanakwaya, mbarikiwe sana. Mkutano nina neno moja tu jioni hii ya leo. Sura ya 7 fungu la 21 anaweka wazi, hatutaokolewa kwa sababu tulikuwa tunasali. Tutaokolewa tu ikiwa tutatembea na kutenda mapenzi ya Mungu. Moja ya mapenzi ya Mungu ni kutembea katika sheria yake. Moja ya sifa ya wakaazi wa Yerusalemu mpya, Mlima Sayuni, wakaazi wa mbingu mpya na nchi mpya inayozungumzwa katika Ufunuo sura ya 21, sifa yao wataitunza Sabato. Haitoshi, Biblia imeweka wazi sura ya 66 ya kitabu cha Isaya kwamba Sabato itadumu milele na milele, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato. Wanadamu wote waliokombolewa watakusanyika mbele za Bwana. Na jana wakumbuka tulizungumza, ili wewe na mimi tuweze kuwa mbinguni, tusipeane taraka na Mungu wetu. Anaunda tabia za wakazi wa mbinguni katika sayari hii tuliyonayo. Na hakuona imetosha, akasema nendeni katika viwanja vya Nkuhungu, kuna rafiki zangu nao tamani kuungana nao katika makao ya amani. Na jioni ya leo huenda umeisikia sauti na moyoni mwako unatamani kuwa mkazi wa ufalme wa mbinguni, na wasema moyoni mwako, sijawahi kuungana na huyu ambaye anasema amekwenda kuniandalia makao, ambaye kwake atakaporudi na mimi nifurahi na kupumzika naye milele. Na wanasema jioni hii ya leo tunapotaka kuomba, nami pia mniweke mikononi mwa Mungu. Kwa maana gani? Natamani siku moja na mimi pia niwe miongoni mwa watu watakaompokea mara ya pili. Huyo peke yake ninamwomba asogee hapa ninapokuwa ninahitaji kuomba.